Diamond Platnumz maarufu hivi wakikufahamu kama jamii. Ni msiba mzito kwa Watanzania wote na hili ndilo ambalo tumelishuhudia, na wewe kwa nafasi yako kama msanii, kama mwanajamii, kama Mtanzania, unaweza ukamzungumzia wa kipekee sana Rais Magufuli, lakini ni mmoja kati ya watu ambao walioshiriki kwa dhati kabisa kwenye kampeni zake.
Kweli. Kweli.
Nini ambacho unafikiri utaendelea kukifanya ili kuendelea kumwenzi?
Kikubwa ni kuendelea kufanya vitu ambavyo alivizungumza vile vyema, lakini pia kuwaaminisha vijana na Tanzania kwamba kila kitu kinawezekana. Tufute zile zama za mwanzo tulikuwa tunaamini kama sisi hatuwezi. Tazama katika muda wake aliopata kutuongoza kwa muda mfupi, tukafanya mambo makubwa sana, sio madaraja, sio mavitu makubwa sana. Kwa hiyo inaonyesha kiasi gani sisi tuna uwezo. Alipokuwa anasema Tanzania ni tajiri, haimaanishi eti hela ziko mfukoni, lakini sisi tuna resources ambazo tukizitumia vyema zinatupa maendeleo na kuwa kubwa sana. Yes.
Mmoja kati ya watu pia ambao walipata nafasi ya kupokea zawadi ya moja kwa moja kutoka kwa Mheshimiwa Rais pamoja na wasanii wengi, ulipokea kofia kutoka kwake.
Kweli.
Nje ya zawadi hiyo utamkumbuka kwa vitu gani, nje ya madaraja na vitu vingine? Ukaribu wake na jamii unaweza kuuzungumzia kwa kiwango gani, Nasibu?
Ukaribu wake ulikuwa mkubwa kwa jamii. Nini nikiwa ni mfano, unajua ulikuwa kuna wakati mwingine unaweza kukaa rais akana kupigia simu, mnazungumza mbali na mambo mengine ya kiaba nchi, mnaongea kama mtu unaongea na mzazi wako. Na hata kuna kipindi kile kilitokea mambo ya swala ya baba si na nini, alinipigia simu kuniuliza imekuwaje tena vipi, na unajua hivyo. So yani ni mtu ambaye tutamkumbuka kwa vitu vingi. Alikuwa anafanya kazi, atumia muda mwingi kufanya kazi kuhakikisha sisi tunapata maendeleo, lakini anatenga na muda wa kutujali pia na sisi, ambapo sio kila rais anaweza kufanya hivyo. So alifanya kitu chema katika muda wake. Yes.
Tayari rais mpya ameshaapishwa, Mama Samia Suluhu, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao umejiinua kama kijana ambaye unayeamini kufanya na ukubali kuamini kwamba inashindikana kabla ya kujaribu.
Sasa. Kweli.
Nini unawaambia vijana wenzio ambao huenda wanaonekana kama wamekata tamaa hivi baada ya kutangulia mbele yake kwa Rais Magufuli?
Mimi niwaambie tu kwamba mimi binafsi namuamini sana Mama Samia, na ndio maana alikuwa makamu wa rais, kapata muda mwingi wa kufanya kazi na hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa nchi anaitambua, na pia kuna viongozi wengine ambao pia wamemzunguka walikuwa wako sahihi, watamuongoza sahihi, sina mashaka naye. Mimi personally nimeelelewa na mama. Kwa hiyo kama mamangu alinilea kufika hapa, na naamini vijana wengi, basi naamini nchi ipo katika mikono salama na mama kazi anaweza. Tumuombee sisi kama Watanzania, tuache yale maneno maneno kitu kidogo tu kumtia pressure, kuongea ongea na nini, tumuombee ili aweze kutufikisha mbali zaidi, aendeleze mema aliyofanya Dr. John Pombe, na yeye mema yake ambayo anataka kuyafanya pia katika nchi, ndio hilo kubwa.
Tunakushukuru sana.